Ngoso, ulikuwa unazungumza kuhusiana na, nilikuuliza juu ya ukomavu ambao Alex Ngereza aliusema. Umedadavulia, umesema issue ni mentality ambayo wachezaji wetu wanalishwa tangu wakiwa vijana wadogo kabisa, na hapo ndo tukaenda kwenye mapumziko.
Naam.
Hebu tufafanulie vizuri sasa.
Ya, tatizo kubwa la upande wetu wa Afrika Mashariki wote ni kwamba hatuna misingi mizuri ya kutengeneza vijana wakiwa bado wadogo, kuwaingizia mbinu ambazo zinahitajika kwenye mifumo ya kisasa ya mpira. Kwa hiyo hata inapotokea unamchukua mwalimu mzuri kama Benni McCarthy ukamleta pale Kenya, wale ambao wanatumikia ule mfumo hawakupita kwenye kile ambacho yule mwalimu anakifundisha. Kwa mwalimu ni kwamba anakuwa anawahamasisha zaidi kuliko kuwafundisha, kwa sababu mtu mzima ni ngumu kumfundisha kitu kipya. Yaani wanasema huwezi kufundisha mbwa mzee kuwinda, inabidi utafute kiwa bado mdogo then uanze kumfundisha namna ya kuwinda. Kwa hiyo hata kwenye eneo letu lote la Afrika Mashariki, hata kwa timu zetu kutoka robo finali kwanza zimefanikiwa kwa sababu hazikuwahi kufika huko. Lakini kwa nini tuko hapa kila siku? Kwa nini kila siku tunalalamika? Ni kwa sababu tumeacha msingi wenyewe imara wa kutengeneza future. Kila siku tunataka tupate matokeo bila kuwekeza vya kutosha. Kwa mimi nadhani turudi sasa kwenye misingi yetu halisi, tuangalie nini ambacho wenzetu Morocco wamefanya wakafanya wafanikiwe. Tuangalie kitu ambacho Madagascar walikifanya wakafanya wafanikiwe. Mpaka sasa hivi tunasema kwamba wanafanya vizuri. Lazima turudi pia tu study, tuone wenzetu wanafanya nini na sisi tufanye nini. Lakini nadhani msingi mkubwa zaidi ni tuanze kwenye soka la vijana. Tuwatengeneze vijana ambao baada ya miaka 10, 15 hatutakuwa tuna haya matatizo ya kufikiria namna gani tuta improve wachezaji technically, lakini pia mentally. Mchezaji kufahamu kwamba sasa hivi tunahitaji kulilinda goli tulilonalo, hahitaji aambiwe na mwalimu tu peke yake. Anahitaji yeye mwenyewe kuanza kufikiri ni namna gani atafanya hivyo baada ya yeye mwenyewe kukua katika yale malezi sahihi ya kisoka ambayo anastahili kupata tokeo akiwa kijana mdogo.